Yes, ni sambamba zaidi na mzee mzima wanamuita Jovi Studio kama kawaida, ni ndani ya pale Arusha, maeneo pale Fidifosi, eneo la City, lakini pia bila kusahau pale Morombo, bila kusahau pale Engo Sheratoni. Huduma bomba zaidi na za uhakika pia, mtembelee ujamaa Jovi Studio. Lakini pia mimi huwaga napenda kumuita Jovi ma business. Ehe. Ana bonge la saluni pale, lakini pia bila kusahau fashion ya ukweli kabisa. Bila kusahau jamani, bonge la msanii ana nyimbo zake kibao. Mtembelee katika YouTube channel yake pale kwa ajili ya kuweza kujipatia nyimbo zake zote kali. Anafanya vizuri sana ujamaa. Bila kusahau Vin Voice Band ya ukweli kabisa ndani ya pale Arusha. Inafanya mapinduzi makubwa sana ndani ya pale Arusha. Ni mzee mzima bwana Jovi Diallo. Anazidi kuwakilisha Jovi ma Business. Basi kwa mara nyingine tena anazidi kutoa udhamini mnono na anazidi kuizamini Next Level burudani kuzidi kusonga mbele na kukuletea vigongo vya maana. Mzee mzima bwana Jovi Diallo kama kawaida akiwa anazidi kuongoza, na wewe pia unahitajika kuweza kujiunga na familia kijanja kwa ajili ya kuweza kurusha tangazo lako liwe la biashara popote pale ulipo, ndani na pamoja na nje ya Tanzania pia. Yes, basi nami nikusia kwamba bila kupoteza time twende sambamba zaidi katika sehemu inayofuata, na sasa tunakwenda sambamba zaidi katika sehemu hii hapa, ikiwa ni sasa ni sehemu ya 17 tena. Yes. Wakati ni baadhi ya matukio makubwa ambayo tayari tulishakwisha kuyapitia. Chini ya udhamini wa mzee mzima bwana Pesa Shirofu, Bujumbura pale Burundi, lakini pia bila kusahau tuna mzee mzima wanamuita DJ Charles Studio. Yes, twende sambamba baba. Usoma telefoni pia tupo sambamba naye. 17 namba ndo hii hapa.
刘队长，
Basi wakati huo alikuwa akizidi kuplani namna gani ya kuweza kuwavamia wa Japani, na tayari plani zote zimeshakwisha kuwekwa mezani. Kwa hiyo kilichopo kwa sasa ni kufanya tu kutimiza hizo plani zenyewe.
头儿，你怎么对新四军？
Sasa bwana, jaribu kuwashukuru bwana. Washukuru, wametusaidia sana.
统一抗战，国共一
Mheshimiwa, kweli tuna kila sababu ya kukushukuru. Umefanya kazi nzuri sana. Amefanya kazi nzuri sana yani. Sasa ndugu yangu, katika shamba la vita huku watu wanazidi kushambuliana kinyama, Mjapani na Mchina. Mjapani na Mchina, ngoma imenuka. Kati viongozi wamekaa pembeni kabisa, wanatazama jinsi vita inavyozidi kuendelea. Wanatumia macho ya shetani tu kuweza kutazama.
阵地一览无遗。命令三炮旅给我狠狠的打，不要离心炮弹。
Wachina wanajipa matumaini sana, wanaamini ya kwamba vita hii ni lazima washinde, japokuwa wanatumia silaha ambazo sizo, lakini wanaamini wanashinda kwa sababu wana wanajeshi wengi wenye uwezo na sifa stahiki kwa ajili ya kuweza kupambana katika vita.
组长不抓那个日本女间谍是有道理的，真是隔行如隔山呐。这一点我们得好好的向人家学习啊。
等田中龙的炮弹打得差不多了，新的补给又不能如期的到达，黑鹰岭高地的东
Yes, ndivyo mambo yanavyozidi kusonga mbele zaidi. Wao wamekaa kambini, wanatazama jinsi vijana wanavyozidi kupambana tu.
是
Watu wamejitoa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taifa lao linakwenda kupata uhuru
这样了，
一切正常。
na kuwanyang'anya wanyang'anyi wa koloni hawa ambao wanataka kuweza kuzichukua rasilimali pamoja na watu wao.
知道我们的意图。
是。
要是军中再多几个像雷组长和雷女士这样的人才就好了。哎，你们说他们是不是很像一对兄妹啊？并且他们都还姓雷。
哎，我的小诸葛，你怎么不高兴啊？敌人已经中了你的计谋了。
我听说刘志军说我们内部有人，
Okay, basi wakawa wanazidi kujadili namna ya kuweza kuhakikisha kwamba watakaposhinda nini ambacho watakifanya, kwa sababu kwa sasa wana mipango na wana vitu ambavyo tayari walikuwa wameshakwisha kuviplani.
他
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, viongozi kwa sasa wanatafakari pindi watakaposhinda vita watafanya nini.
すぐリー。
Sasa turudi kwa Bibi Raida,
あれは偽物だ。はい。
yupo sambamba na binti wengine mzee. Kazi yake ni kufoka tu, anaona kama mabinti wanafanya vitu ambavyo haviendi,
にした上、我が中邦人。
kwa sababu wao wamewekwa maalum. Sababu yao ni kuwaua viongozi wote wa Kichina. Wanakwenda kujiuza, ukijipendekeza unacho. Kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi wameshindwa kuwaua viongozi, ndio maana unakuta Bibi Raida anafoka sana.
刚刚破获。
Basi mheshimiwa alikuja moja kwa moja na kuleta ripoti inahusiana na ukaguzi na udhibiti kwa yule ambaye alikuwa ameweza kufanya mauaji.
别渗透到
Sasa mheshimiwa, nataka unipatie kibali cha kuweza kufanya inspection nyumba baada ya nyumba, kuweza kumbaini huyu mwizi, huyu mtu aliyekuja na kumvamia secretary.
此你真实身份。
Nafikiri oda yako na amri yako itanifanya mimi kuweza kufanya operation nyumba baina ya nyumba.
厉害了，连我同学的女儿都知道了。
Anamwambia kuhusiana na swala hilo, wala hata usijali, mimi nitakupa nafasi hiyo ili kuweza kuhakikisha kwamba tunamkamata adui yetu na kuweza kumshinda, ili tuweze kumchukulia sheria yetu, na tutakapoweza kumgundua hakika tutamwacha.
都是女间谍。底下回的死。您还真相信这事儿？
Kama lakini mheshimiwa, kaambia hakuna shida, nimeshakwisha kuambia kwamba nitakupa nafasi, lakini subiri kidogo.
情报处长连立即回你们情报处，所有的女兵，
Nafikiri baada ya muda mfupi utakuwa na ruksa hiyo, lakini kwa sasa subiri kidogo kwanza.
我再说，
Kuna issue ambayo tunataka kuweza kuifanya. Tukikamilisha hiyo
统统甄别。
nitakupa nafasi hiyo ya kuweza kwenda kufanya operation yako. Kaambia hamna shida mheshimiwa. Basi moja kwa moja akasepa. Lakini wana mashaka sana huyu jamaa kwa sababu wanahisi anashirikiana na Wajapani, kwa sababu alishakwisha kufumania pesa nyingi sana katika doa yake.
这一刀，人马，
Kwa hiyo hata nafasi wanasita kumpa. Huenda akafanya hivi akawakaribisha Wajapani katika taifa lao, na ikawa ni shida katika ngome yao, na ikawa ni tatizo kubwa.
你儿女情长，
Kwa hiyo wanaishi naye kimachale machale hivyo hivyo, japokuwa anafanya kazi, lakini wanaishi naye kimachale machale, hawana uaminifu tena naye.
无论是不是也要打道回府？现在全城围得像铁桶似的，你让他去哪儿啊？刘志庸所说的我们有人通共，指的就是他。现在是国共合作，而且他是密码专家，我正需要这样的人才。原来司令早就知道他是共产党。好了，不说这些，这个事儿不用你管，我心里有数。刘志庸的意思已经很明了了，李小磊，他的身份。
Basi walikuwa wakizidi kujadili namna ya kuweza kuhakikisha kwamba wanajidhatiti, kwa sababu ndio viongozi waliokabidhiwa madaraka na kuweza kuhakikisha kwamba wanakwenda kuleta amani katika taifa la China. Walikuwa wakijiaminisha kwamba watashinda tu, hata kwa kutumia plani yoyote ile. Wakishindwa A, kuna plani B, mpaka kuhakikisha kwamba taifa hili wanaliweka katika mikono salama na kuwaondosha wale wote wa koloni wa Kijapani ambao tayari walikuwa wameshaweza kujimilikisha ardhi na maeneo mbalimbali wakidai ni maeneo yao. Wanaamini hivyo kwamba wataweza kuwasambaratishia mbali. Sasa tunakuja ndani ya pori mipakani kabisa huko kuliko kambi ya Wajapani. Kikosi cha Wachina wa mtaa huu, ma Freedom Fighters wakiongozana vema zaidi na kamanda Superintendent mkali wao Yang Fei, walikuwa hapa mzee. Sasa kwa mbali wakauona msafara wa magari ya Wajapani yanakuja namna hiyo, magari kama matatu manne hivi, ndani yake amebeba silaha za maana mzee mzima, wanajeshi wa kutosha. Dokta akapima shabaha yake freshi. Mheshimiwa bwana Superintendent naye na kabastola kake kadogo, lakini mambo yake si haba. Ehe. Magari yanakuja mbele, yanasindikizwa na ulinzi wa kutosha. Kikosi cha porini hicho mzee mzima wanajitaga Freedom Fighters mzee. Hawa wamepikwa wakapikika. Wana uwezo wa ajabu. Skills za ajabu balaa. Jamaa kaikoki kubastola yake. Haya sasa. Ngoma imeingia katika korongo moja mbili. Dadeki wa kwanza dereva kala nzito ya kichwa. Wa pili akala ya kichwa mzee mzima mabomu. Ehe. Baba ikawa ni mpera mpera pale mzee. Ngoma limenuka. Wasiowapenda wamefika tena mzee mzima. Watu wanadondoshwa. Watu wanachezea bakubaku za maana mzee mzima. Cheki mambo sasa. Ehe. Haya sasa. Mkuu kama anasema pambaneni, wacheni ujinga. Cheki watu wanavyodondoshwa. Haya sasa. Wana sadaka lao za kutosha mzee. Cheki ya mabomu yanavyotupwa. Vijinga vya moto, wananchi mzee mzima wakajitokeza. Watu wanakula marungu. Cheki hayo. Hiyo nzito. Pigwa na gogo mpaka unahisi kama umepigwa na tofali mzee. Nzito. Watu wamekaa kwa juu mzee mzima wanadondosha mmoja baada ya mwingine. Mmoja baada ya mwingine. Ehe.
Mambo hayo. Wakati wa Superintendent akiwa sambamba na Dr. bila kusahau Feiyang wamekaa kwa juu, wanawadondoshaje ni mmoja kwa mmoja, mmoja kwa mmoja mzee.
给我狠狠的打！
Halo, ni kimbembe jo. Watu wanakula ya vichwa tu mzee. Pigwa kichwa tu. Kitu. E bwana. Kitu. Au wakakoswa na wao. Kipo.
我让你尝尝这个。
Hiyo hapo. Zito. Cheki hiyo migogo mzima inashuka ina moto wa maana. Kitu ya kichwa. Zito. Hiyo hapo. Ehe. Watu wanafufumuliwa kinyamani. Ya kichwa tu. Na mjinga mmoja huyo hapa mzee mzima anataka kuweza kulipua gari. Piga simu. Kataitiwa mzee akala ya kichwa. Ai! Nao akakoswa. Mjinga wewe. Zito ya kichwa.
同志们，给我冲！
Operation bado inazidi kusonga mbele mzee. Cheki wanavyoshuka sasa hapo mzee mzima. Eh bwana, haya sasa. Zito. Eh baba. Noma sana. Kibo cha ndede. Ni hatari. Sasa kuna gari moja ya kijeshi ndugu yangu, cheki inavyoondosha watu. Inaua uoni ni nani anaipiga hizo risasi. Wakaamua kuweza kukaa chini. Cheki hiyo gari mzee. Ni gari za maana mzee. Wajapani wana silaha za kutosha. Wanazana na vifaa vya maana. Kwa hiyo ukileta pua kijenge kijinga unakutana nacho. Cheki hiyo gari inavyotema moto. Inatema kinyama. Watu wanapigwa na mtu ambaye hawamuoni. Unapiga na usichokijua, unapigwa mzee mzima na usichokijua. Sasa Superintendent akaamua kujitoa sadaka lao. Cheki anavyopita mzee mzima. Huyo hapo mzee. Hapa na hapa mzee. Chuma inamwandama nyuma kinyama. Hiyo hapo, hiyo hapo. Cheki mzee huyo huyo huyo. Mwanaume kidume cha kazi hicho hapo mzee. Huyu jamaa mimi namkubali, ni mwepesi kama Pepsi vile mzee, anateleza. Hapo sasa. Hapo sasa. Akaikataa mzee, akatoa hapo juu ya hiyo gari. Wanajiuliza kafika wapi? Hapo akachukua hilo lilitoka yai la shetani mzee mzima kalidondoshia huko ndani. Tap. Sema nao mtaa wa pili. Ngoma ikajibu. Waliokuwa huko ndani wote tuliona tu vimiguu vya watu vinarukaruka kule. Basi wamemaliza kazi. Yes. Huyo ndo Superintendent. Ujamaa kweli kama kupigana kupambana na taifa lake, ujamaa wa kwanza mzee. Mheshimiwa, vipi, upo salama?
早早战场。
Kama nipo salama, nipo poa, nipo fiti kali kiti. Wakati ndo anazidi kumalizia malizia, wachache wachache walikuwa wamezalia zalia huko. Malizia malizia mzee. Kikutana nacho unakutana nacho cha sawa sawa.
看仔细了，
Basi wakafanikiwa kuwamaliza wote. Wajapani wote. Sasa kabaki aka kakinyago aka kakiongozi aka. Kana upanga, kanajifanya eti ni yakuza. Kanajua kuweza kutumia upanga. Sasa hajamjua Superintendent. Hamjui. Kachomoa kapanga kake. Jamaa akamwambia subirini kwanza, shusheni kwanza silaha zenu chini. Huyu kinyago mmoja aweze katutesa huyu.
我不知道是谁生的，
Wewe si una upanga? Wewe si una upanga? Sasa mimi nachukua stiki fimbo tu. Lakini huwezi nifanye kitu yote. Hii fimbo takuchapa kama mtoto wa shule.
好好教。
Yaani wewe.
中国人是吧？
Yaani utanifanya chochote wewe. Jamaa kashika fimbo, yeye kashika panga, jamaa kashika fimbo.
来了。作为一个中国人，
Kama unataka kusalamisha afya yako na kuweza kubaki salama, tafadhali kubali kushirikiana na sisi. Kama hutaki, hakika nitakuadhibu vibaya sana.
Kashika fimbo. Yeah! Akaleta upanga mzima ukakataliwa. Pigwa moja, chapwa ya pili. Shaonaga mtoto wa chekechea, unakula safi safi tu mzee. Jisalimishe. Nimesema jisalimishe ufanye kazi na mimi, la sivyo takuchapa. Kaleta kierere, chapo ya mguu, chapo ya kichwa, chini.
疼吗？
Vipi? Ujisalimishi bado? Jamaa kachapwa huyo.
中国人身上的子弹有多疼？
Kubali kufanya kazi. Kierere kakutana nayo, alipigwa safi. Cheki upanga mzee mzima kapitishwa hapo kwenye shingo sharp. Inaonekana tu damu. Alielezwa tu tukubali kufanya kazi wote upone. Kakajifanya kabishi sasa, kameenda hela madukani. Sasa hivi katakuwa kana kula kula bata kule shetani kwa shetani kule.
跟那
Haya ndio mambo yanavyozidi kusonga mbele zaidi.
当面道歉去。
Anasema mimi uwaga nikishataka kufanya cha kwangu sitaki mtu kunitania kabisa. Basi wakafanikiwa. Japokuwa nao wameumia umia, lakini kidogo hawajafa wengi.
局长说，先
Na kweli mheshimiwa umetusaidia sana. Hao watu walikuwa wakitunyanyasa sana hapa kijijini.
讲究。这样，把炮弹，
Nafikiri kazi nimekwisha kuikamilisha.
然后就
Iliyotuleta hapa tumeikamilisha. Ya jamaa anapita kijiji baina kijiji.
大家伙儿
Anawasaidia na wachia uhuru wao. Yeye ana sepa zake na milioni zake.
会消息。
Hataki kuweza kuweka kambi.
这一路我知道困难。
Kwa kiujumla amekamilisha amani katika kijiji hichi hapa. Na moja kwa moja sasa atafanya kile ambacho kimemleta hapa, na mwisho mambo mengine anasepa zaidi.
好，所有会开车的和一分队
Basi Wachina wa hapa kama wamepata uhuru wao, na ile hali ya kuweza kunyanyasika pia ikawa imeisha.
走，撤离老。其他各队跟着我去伏击从据点出来的鬼子增援部队，掩护友军撤退。
啊！
Majamaa nao wamemaliza kazi.
灵，哎呦，搅得我的手都磨出血泡来了。
Feiyang alikuwa amejificha ficha huko, ndugu yangu ameumia vimikono pale.
快了，
Anajisifia kinyama. Kapigwa hapo hapo panapouma. Mungu wangu Jamaa wangu mbona unanipiga tena sehemu inauma eti?
哎呦！
Basi wakakabizwa na visilaha ambavyo walikuwa navyo, akavihamishia katika gari nyingine. Jamaa akapiga vazi la Kijapani pale fresh. Sasa ni kuanza process ya kutoka. Mheshimiwa, na shukrani sana, umetusaidia, tumepata nafasi nyingine. Nafikiri tutaonana kwa muda mwingine tena. Basi majamaa wakachukua wale mandinga mzee. Hiyo mindinga ina mabomu, ina silaha za kutosha, wanasepa mbele zaidi. Vipi hapo? Ni mwenda mwenda, ni guda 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 boy. Wakachukua ile mindinga mzimzima imejaza silaha za maana. Sasa Wachina kwa sasa wanajivunia kwa sababu wana silaha. Sasa turudi moja kwa moja katika kambi yao.
起来！
Saluti mingi sana mzee. Wao walikuwa wakizidi kuplani namna gani ya kuweza kuwadhibiti watu.
日军已接近我军坦克藏身地。
看来雷女士说的对呀，日军间谍就在我军的眼皮底下。
这个雷女士早点来就好了。
司令，不能全相信这个女人的话。这是情报处刚刚呈来的群众检举信。
都是扯淡。
Walikuwa wakizidi kupitia baadhi ya barua mbalimbali ambazo zilikuwa zimeandikwa kuhusiana na Wajapani kutaka ardhi
他忙的什么日本人见面？
na kutaka kuweza kuwadondosha, lakini wao wamesimama kidete na wamekuwa wakifuatilia mji baina ya mji kuhakikisha kwamba wanapatia mji kila mji uhuru.
来，事情怎么？
Sasa tunakuja moja kwa moja kwa bibie wanamuita
那个姓刘的手在场。
Taisu pamoja na Teo. Walikuwa hapa.
看来不止我
Sasa kuna sehemu ambayo alikuwa anatakiwa kuweza kuelekea Teo pamoja na Taisu. Haya, twende. Wakaondoka wawili tu, Teo pamoja na Taisu. Sasa safari yao ilikuwa inazidi kusonga mbele, wakapita mtaani huko, wanaangalia angalia vitu,
喂，看看。
想着成。
baadhi ya vitu vizuri vizuri ambavyo vinawatamanisha na nini.
那你看吧，前面茶馆。
Lakini sasa bibie akamwambia bibie Taisu, akamwambia kuna mtu nataka nikakutana naye kidogo, hebu nisubiri kidogo hapa. Binti akawa ametoka moja kwa moja akaingia katika hoteli moja. Alipoingia hapa, kuna mtu mmoja anaonekana alikuwa amekaa hapa upande wa pili. Akatazama katika picha akamwona ni binti huyu huyu.
Ambaye alikuwa naye katika picha. Sasa akasimama na moja kwa moja akaelekea katika meza ambayo binti alikuwa amekaa. Binti alikuwa ameagiza kinywaji chake pale, chai anakunywa. Mheshimiwa akaja.
扇子，上面唐诗写
Kama samani, kafungua barua moja ilikuwa imeandikwa maneno fulani.
满。
Sasa binti akawa anaisoma. Mara ghafla sasa bibi Taesu naye ndo anaingia pale. Kutazama hivi anashangaa kumuona bibi Teo yupo na mwanaume mmoja. We Teo. Yule mwanaume alipomuona binti akakimbia. Sasa kwa nini anamkimbia binti huyo? Alipomuona tu binti anaanza kukimbia. Binti naye akaamua kula sahani moja kuweza kumkimbiza. Teo anauliza kuna nini jamani? Huyu jamaa akaanza kukimbia kinyama. Anakimbia kinyama. Binti akaamua kuweza kumkimbilia. Jembe anatimuka. We subiri, subiri basi. Jamaa hataki kusikia, mzee anatembea na gepu. Mia mia yao. Binti kamkimbiza mwisho. Kakimbia kachoka kweli. Katoto na anakuja nyuma. Tesu.
他谁呀？
Tesu.
你认识？
Kuna shida gani?
怎么会跟他在？
Anasema unakaa na muuaji.
嘿，
Muuaji?
你问他，
Muuaji wa namna gani? Binti anazungumzia muuaji. Muuaji wa namna gani huyo? Sasa alitoka pale na moja kwa moja akawa amekuja moja kwa moja mpaka kwa mkuu wa kazi. Binti ana mawazo.
你怎么知道他是？
Kuna shida gani binti?
他化成灰。
Anasema huwezi amini. Muuaji aliweza kufanya mauaji miaka mingi iliweza kupita, leo nimeweza kumtia machoni mwangu. Anakumbuka siku moja huyu jamaa aliyemuona leo tayari alishakwisha kuwa muuaji, lakini pia alishamfanyiaga binti kitendo cha ajabu sana. Alishakwisha kumbakaga binti kinyama. Binti ana hasira naye, na ndio maana jamaa alipomuona tu binti akaamua kuweza kuteleza kukimbia, kwa sababu anamjua binti na tukio tayari ambalo alishakwisha kumfanyiaga. Baba huyu anakumbukaga ile tukio na analijua vyema kabisa. Alimpatia binti kitambaa, leso, kwa ajili ya kuweza kufuta machozi. Lakini pia mzee huyu anakumbuka tukio jingine kuhusiana na kifo cha bibie.
我已经尽力了，
Huyu jamaa pia anahusika katika kifo cha mtoto wake. Huyu huyu aliyembakaga binti anahusika pia katika kifo cha mtoto wake.
这他已经不是。
Anakumbuka siku zile huyu jamaa alipokwenda kuchukua matokeo pale katika kile kituo cha afya. Huyu ndiye aliyemuuaga mtoto wake. Sasa jamaa akachukua simu moja kwa moja kupiga simu kwa mheshimiwa ambaye aliomba kibali cha kufanya pection nyumba kwa nyumba. Akamwambia nimekupa kibali, fanya pection popote pale, hakikisha kwamba mtu huyu anakamatwa haraka na upesi. Popote pale alipo anatafutwa na kukamatwa. Sasa mzee mzima, vikosi vikagaiwa huko mtaani. Jamaa akatoa kikosi cha maana huko mtaani mzee. Sasa Wajapani wanatoka namna hii. Mzee mzima amepatiwa amri ya kutafuta watu, anapita huku na huku kuulizia.
好，这事儿我来安排。你们都给我听着，
Akatoa amri moja kwa moja sehemu yote hii iweze kutafutwa na kuweza kuhakikisha kwamba anapatikana huyu mtu mapema zaidi.
24小时不带兔。
Kaachiliwa kikosi mzima mzima, wapo kutosha, ni wengi kinyama.
走。
Sasa katika nyumba moja kuna chokora mmoja anatoka hapa ndani, ndugu yangu kapiga black kila sehemu, ni Chali mwenyewe huyu hapa anayetafutwa. Huyu hapa mkononi kapigwa risasi. Inaonekana dhahiri kabisa huyu jamaa ndiye aliweza kuingia katika kambi ya Wachina siku zile na alikuwa anataka kuweza kumua bibi Yang Li. Huyu hapa.
王茂生，
Oya, leta usafiri. Kaleta usafiri sasa. Anazama katika usafiri moja kwa moja kuweza kusepa. Mara ghafla pale pale pipe. Akaipiga mzee juu. Kibo pale pale ngoma likaamka. Wakaanza kulisakata rumba mzee. Hakwenda mbali. Wakamkamata.
抓错人了吧？
Kuna nini jamani eti? Aha, wamemkamata namna hiyo.
Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda kujulikana zaidi. Sasa ni yapi ambayo anakwenda kufuata katika sehemu inayofuata? Mimi nikusini kuambia kwamba hiyo ni sehemu ya 17 katika picha wanaita Super Spy. Kizidi kusonga mbele. Jamaa kakataitishwa mzee mzima, atakwenda kusema nini au atakwenda kufanya nini, maamuzi gani atakwenda kuyatenda bado ifahamiki vyema zaidi. Tuungane sote kwa pamoja tukatazame sehemu inayofuata, ikiwa ni sehemu ya 18 katika mlolongo mzima na mfululizo mzima wa burudani na picha safi wanaita Super Spy. Twende sambamba katika sehemu inayofuata. Bye bye.